Nichukue fursa hii kuwapongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bodi ya Maziwa Tanzania na wadau wote kwa kuona na kutambua kwamba shughuli yetu hii ifanyikie katika mkoa wa Geita. Ninatambua shughuli za maadhimisho haya zimeanza tangu jana. Tunaendelea leo na kongamano la wadau wa maziwa nchini. Kongamano hili likiwa lina lengo kubwa la kujadili kwa pamoja mikakati mbalimbali ya kuboresha mpango wa unywaji maziwa shuleni hususani katika mkoa wetu wa Geita. Hii itatupa nafasi mkoa wa Geita kujipanga ili kuanza kutekeleza mpango huu kwa ufanisi. Ni matarajio yangu baada ya kongamano hili tutaandaa mkakati ambayo mikakati hii itakuwa mikakati shirikishi na inayotekelezeka ili kuendeleza mpango kwa ustawi wa afya za watoto wetu na uchumi wa taifa letu. Tumeelezwa umuhimu wa unywaji wa maziwa kwa afya zetu hususani kwa watoto wetu, na wataalamu wa lishe wanatuambia kwamba mazingira mazuri ya mtoto ni siku 1000 ili kumuondoa katika hali ya udumavu. Sasa tunao wajibu wa kuhamasisha jambo hili, kuzihamasisha jamii zetu na familia zetu umuhimu wa lishe ya maziwa kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Nichukue fursa hii kuwasihi wote tuendelee kushirikiana katika kufanikisha dhamira ya kuongezwa unywaji wa maziwa hususani kwa wanafunzi, kama kauli mbiu yetu ya maadhimisho haya inavyosema, matokeo mazuri shuleni na afya bora, maziwa ndiyo mpango mzima. Kwa ili tuwe na matokeo mazuri ni lazima tuwe tuna afya bora, na ili tuwe na afya bora maziwa ndiyo mpango mzima. Tuichukue kauli mbiu hii kama mwongozo katika kufikia malengo na makusudio tunayoyatarajia.
Kama waliotangulia kabla yangu walivyosema, maziwa ni mlo kamili. Ukinywa maziwa ni sawasawa na umekula ugali, mchicha, dagaa, nyama, yani maji, vyote hivyo vinapatikana kwenye maziwa. Kwa hiyo tukihamasisha unywaji wa maziwa hususani kwa watoto wetu, maana yake tunajenga afya za watoto wetu, lakini tunaimarisha lishe zao, na moja kwa moja tunahakikisha ukuaji wa wale watoto unaenda vizuri, si ndio wadau? Ndio maana wizara kwa kushirikiana na wadau wake mbalimbali iliona umuhimu wa kuanzisha hii programu ya unywaji wa maziwa mashuleni. Kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha unywaji wa maziwa mashuleni uko chini sana sana, ni karibia labda 1%. Kwa hiyo bado Watanzania hatujaona umuhimu wa kunywa maziwa mashuleni. Na ili kuhakikisha sasa unywaji wa maziwa mashuleni unaenda sambamba na sawa sawa kwa Watanzania wote, serikali iliunda mkakati na mpango wa unywaji wa maziwa mashuleni. Kwa hiyo kwa kupitia kongamano hili tunatamani tujadiliane kwa pamoja. Tunajua changamoto zipo, zingine zimeshatajwa, ndo kama hivyo wadau wanajitahidi kutusaidia, lakini wakiphase out Sisi wenyewe tunajikuta tumerudi nyuma, tunaanza upya tena. Sasa kwa kupitia makongamano kama haya tunapaswa tushirikishane, tupeane mawazo, tupange mipango mikakati, tuone namna ya kutoka hapa tulipo na kusogea mbele kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la baadaye. Watoto ni nini jamani? Watoto ni taifa la kesho, si ndio? Si ndio jamani? Ukimkuza vizuri mtoto maanake umeliandaa taifa lako la mbele liwe lenye afya, liwe lenye akili, maanake na maendeleo yatakuwa mazuri, kwa sababu watoto tumewalea katika misingi iliyo bora.